Karibu sana katika madhabahu ya Biblia Times, na leo tutaenda kuzungumzia kibali cha kuingia mbinguni, kibali cha kuingia katika ufalme wa Mungu, katika uzima wa milele. Kibali kikubwa ni kipi? Watu wengi wanasahau, wanafikiria siku ya kuabudu ndio siku ambayo itakupeleka. Wanaosali Jumamosi wataenda mbinguni na ambao wasali Jumamosi wataenda, au wanaosali Ijumaa. Ni vitu ambavyo hata Paulo anasema si vitu vya msingi vya sisi kubishana, kwa sababu sio kitu ambacho kitakupeleka mbinguni. Watu wanajisahau, wanafikiri madhehebu ambayo wanasali ndio madhehebu ambayo yatawapeleka mbinguni, lakini wanasahau Bwana Yesu alisema tunapaswa kuabudu katika roho na kweli. Sasa leo nitaenda kukuelekeza ni kitu gani cha msingi ambacho unapaswa kuhakikisha unakiishi ili uweze kufika mbinguni. Kitu kikubwa kabisa ni matendo mema, ni ule wema. Ndio maana tukisoma katika Mathayo tunaona Yesu anazungumzia manabii wa uongo na anasema kwamba mtawafahamu kwa matendo yao, lakini pia kwa matunda au kwa matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa maana ya kwamba kumbe matendo peke yake pia hayatoshi. Matendo peke yake pia hayatoshi. Lazima kuwe na matendo ambayo yanaendana sasa na huyu ambaye unayemwabudu. Manake kama utakosea katika kuabudu, utamwabudu ambaye hapaswi kuabudiwa. Mwisho wa siku hautakuwa na matendo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa Mungu. Unavyoabudu kinyume na Mungu wako, hauabudu katika roho na kweli, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema yeye ni kweli, njia na uzima. Ili uweze kuabudu katika roho na kweli, lazima umwabudu Mungu, lazima umwabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Kwa maana ya kwamba matendo yako lazima yaendane sasa na huyu Kristo ambaye tunamkiri. Matendo yako lazima yaendane na huyo Kristo unayemkiri. Ukirudi katika Zaburi ya 14 anzia 1 endelea kusoma, tunaona mzaburi anasema Mungu akachungulia chini duniani, hakuona mtu hata mmoja ambaye alipendezwa naye, kwa sababu wote wameoza, kwa maana ya kwamba hakuna mwenye matendo mema. Kumbe huyu Mungu wetu anavyoangalia watu ambao sasa wanapaswa kuingia katika mbingu yake, katika uzima wa milele, anaangalia wema, anaangalia matendo mema. Na hata imani peke yake haitoshi bila matendo mema, kama Yakobo ambavyo anasema. Kwa tunakuja kugundua sasa kumbe cha msingi hapa ni matendo yako. Na matendo yako lazima yaendane na huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu huko ndiko kuabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo point ya msingi ni matendo mema, lakini hayo matendo mema yasiwe matendo kwa ajili ya wanadamu hawa, lakini yawe kwa ajili ya Roho wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Hakikisha umesubscribe, umelike, lakini pia umecomment, ili basi na mimi niendelee kuachilia video nyingi iweze kunitia moyo kuwa watumishi wa Mungu wanasikia na wanaelewa. Uwe na siku.